علي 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 وعلي علي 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 علي. ورب العلا اختاره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasim Muhammad. Amma ba'd, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka rehma na amani kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa na madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumkabidhi majukumu ambayo ni ya kuongoza umma, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifu ummati Muhammad ya kwamba mumekuwa umma bora. Yaani sisi watu ambao ni watu wa karne hizi ambazo ni za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekuwa ni umma bora kuliko umma zozote zile zilizotangulia. Yaani sisi ni bora kuliko wale wote ambao waliotangulia kwa sababu moja tu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa kuwa mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Baada ya kuwa ubora wetu sisi ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya, inatupa maana ya kwamba yeyote ambaye atakuwa haamrishi mema na hakatazi mabaya ametoka katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume huyu ambaye alikuja yeye na akajinasibu au Mungu akamuonesha ya kwamba umma wake ni umma bora kuliko ummati zote zilizotangulia, huyu ndiyo yule ambaye anasema kwamba kwa nini yeye alitumwa? Alitumwa kwa sababu moja tu, liutammima makarimal akhlaq, ili aweze kufundisha tabia zilizokuwa njema. Tumezungumzia mara nyingi sana kuhusu tabia iliyokuwa njema, umuhimu wa tabia iliyokuwa njema. Na tunapozungumzia tabia iliyokuwa njema ni vifungu vingi ambavyo tutakuwa tunavizungumzia. Yaani tabia iliyokuwa njema, tukianza ni mafunzo ambayo tutayachukua au tunaweza tukayachukua hadi mwisho wa maisha yetu. Huku tunajifunza tabia iliyokuwa njema kwa sababu inaingia katika ibada zetu kama tulivyozungumza kabla huko, inaingia katika hija, tabia iliyokuwa njema, inaingia katika saumu, tabia iliyokuwa njema, inaingia katika sala, tabia iliyokuwa njema, inaingia katika jihadi, tabia iliyokuwa njema, inaingia katika kila kitu ambacho kinatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake yapo mafunzo ambayo yanahusiana na tabia iliyokuwa njema. Kama tulivyozungumza kwamba Uislamu umezungumzia kila kitu kakiwekea utaratibu wake. Haukuacha sehemu yoyote wa ila Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu watu watakaotumia, na unaingia katika fungu la tabia iliyokuwa njema. Jifikiria hata namna ya kula, Mungu anakuambia au Uislamu anakufundisha utakulaje. Ukitaka kukaa utakaaje, ambacho wewe unaona ni kitu kidogo tu, lakini Uislamu unafanya nini? Kwa sababu umekuja ni kufundisha tabia iliyokuwa njema, unatufundisha hata namna ya kula, hata namna ya kukaa, Uislamu unatufundisha. Kwa hiyo zikawa zipo nguzo nne ambazo ni za akhlaq. Kuna nguzo nne ambayo ni ya akhlaq, ya tabia iliyokuwa njema. Mzunguko wote ambao tunaozungukia unapatikana katika haya mambo manne, ambapo baada yake tunaweza tukayagawanya vifungu vingi. Kwa hiyo leo tutajifunza tu ni yapi mambo manne ambayo tunachukua kwamba ni nguzo za tabia iliyokuwa njema.
Uislamu umetuonesha kwamba kuna nguzo nne. Nguzo ya kwanza Uislamu umezungumza ni ipi? Uislamu unazungumza kwamba nguzo ya kwanza ni mtu kuwa na tahara ya moyo safi, yaani kuwa na moyo safi na nia iliyokuwa nzuri. Nguzo ya kwanza, Muislamu anayetaka kujipamba na tabia iliyokuwa njema awe na moyo mzuri na nia iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha umuhimu wa moyo mzuri au roho nzuri na nia iliyokuwa safi. Anasema nini katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema bismillahir rahmanir rahim, yawmu la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Anaonesha hatari ya siku ya Kiyama, anawafahamisha watu siku ya Kiyama ni ipi. Ni siku ambayo mali hazitamfaa mtu, watoto hawatamsaidia chochote mtu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliokuwa safi, akiwa na roho nzuri, roho isiyokuwa na matashi, roho isiyokuwa na dukuduku. Wako watu katika Uislamu, ndugu yake Muislamu anapopata neema, roho inanyonga, roho inauma, hafurahii kumuona ndugu yake anaipata neema kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu yake anapopata matatizo, yeye anafurahi, anasema atakoma mwaka huu, tutamuona ataishi vipi. Wako watu kama hawa. Huu unakuwa sio, hii sio roho nzuri, ni roho mbaya kufurahia wakati ndugu zako wanapopatwa na matatizo. Tizama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha nini katika hadithi tukufu, katika sifa za mwaminifu. Anatuonyesha ya kwamba hakika Waislamu ni kama mwili huyu, ni kama mwili huu mmoja. Hiki kidole hiki kikiumia, maumivu unayasikia hapa, unasikia mwili mzima. Maumivu utayasikia mwili mzima. Yaani kidole kikiumia ni kwamba mwili mzima unapata maumivu, mwili mzima hauna raha. Kwa hiyo na Waislamu wanatakiwa waishi kama mwili mmoja. Muislamu mmoja akiwa na tatizo, Muislamu mmoja akiwa na shida, Muislamu mmoja akiwa na balaa, kila mtu ajihisi kwamba lile balaa, tatizo ile, shida ile inamuhusu na yeye, naye ajisikie vibaya ili ajifunze namna gani atakavyoweza kumsaidia ndugu yake atoke katika matatizo yale. Hivi ndivyo Uislamu unatufundisha kuwa na nini? Na roho nzuri. Sio Muislamu mwenzako akiumwa usema tutaona sasa atakufa, amekosa hata hela ya kwenda hospitali, nyumba yake ikibomoka asema tutaona yale maringo yake. Akiibiwa nguo anasema alikuwa anajivuna, sasa tuone atavaa nini. Roho mbaya. Kwa hiyo hiyo siku ya Kiyama atakayesalimika ni yule atakayekwenda mbele ya Allah Tabaraka wa Taala akiwa na roho nzuri, qalbin salim, akiwa na roho nzuri. Hata katika dua tunasoma kila siku, Allahumma inni as'aluka al-aman yawma la yanfa'u malun wala banun. Tunasoma kila siku katika dua zetu, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba amani, ninakuomba amani, ninakuomba amani. Yaumu la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali watoto havitomsaidia mtu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja na roho nzuri, yule aliyefurahia kwa neema za ndugu zake akakasirika kwa balaa zilizowapata ndugu zake, huyu anakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitizama kwa jicho la huruma na la mapenzi. Lakini wewe ndugu yako anapata neema, roho inauma, inaitwa roho za korosho. Anapopatwa na balaa unasikia unafurahi kwamba hiyo siku kwako ni Eid. Jifikirie, utasogea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika hali gani?
Kwa hiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za tabia iliyokuwa njema ni mtu kuwa na roho nzuri na nia iliyokuwa safi kwa ndugu yako. Usimuoni ndugu yako amepita sehemu anakaa hapo hapo ukaweza kufikiria labda ameenda kuiba, labda ameenda kuzini, labda ameenda kuchunguza mtu, labda ameenda kufanya mabaya. Hapana, kuwa na nia nzuri na ndugu yako, mfikirie vizuri ndugu yako, kwa sababu pale tu unapomdhania ndugu yako vizuri, basi ujue umeuokoa umma kutoka katika balaa. Lakini pale tu unajiweka wewe kudhania watu, ndugu zako unawadhania dhana mbaya, ujue kwamba unausogeza moto karibu yako, unaisogeza balaa karibu yako, unajitenga mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajiweka mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kesho utasema nimeziomba dua kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala hajanikubalia, utasema nimesali sala zangu hazijakubaliwa, utasema nimetoa sadaka, sadaka hazikunifaa. Kumbe yale uliyoyatanguliza, yale unayoyatenda kila siku inakuwa ni kiziwizi cha wewe amali zako kukubaliwa. Kwa sababu kukubaliwa kwa amali, Mungu ameshasema yaumu la yanfa'u malu wala banun, mali na watoto siku hazimsaidii kitu mtu yeyote isipokuwa yule atakayekuja ana roho nzuri. Uje na mali na watoto na nini na nini na familia, lakini kama roho yako ni mbaya, hauna faida, hauna faida, umeingiza dosari katika amali zako. Fanya utakavyofanya, kama wewe una nia mbaya ya ndugu zako, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusubiri siku moja aweze kukuhukumu, akuulize ni kwa nini ulikuwa na mambo kama haya. Kwa ufupi, hii ndiyo nguzo ya kwanza ya tabia iliyokuwa njema. Ama nguzo ya pili ni talaqatul wajh, mtu Muislamu kuwa na uso mkunjufu. Subhanallah. Tizama Uislamu, mtu tu kukaa tu unafurahi tu, uso umeukunjua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu. Tizama uzuri wa Uislamu. Yaani tunajipata thawabu bure, tunaingia peponi bure bila gharama. Bila gharama. Mtu kaa kunjua uso, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ukunjue uso wako ili akupe thawabu. Kuna watu wengine ndugu zangu, unamwona barabarani anatembea anakunja uso kama anataka kupiga chafya, anakunja uso kama amekula ndimu. Mtu kila saa amenuna tu kama malaika ambaye kazi yake ni kuchunga moto wa Jahannam. Nini? Katika sifa za Muislamu uwe mkunjufu wa uso. Mtu akikuona awe na moyo wa mapenzi na wewe, salamu alaikum, wa alaikum salam. Sio mtu akikuona subhanallah, anasema pembeni, anaogopa. Watu wengine kwa kukunja uso anaweza akakutana na mtoto anakumbwa, anakauka, watamfukiza kama kakutana na jini, kwa sababu mtu kana kasirika kasirika. Uislamu unasema hapana, Muislamu lazima awe mkunjufu wa uso. Sikiliza maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema nini katika hadithi? Mtume anaeleza kwamba mambo mawili yanampeleka mtu motoni na yanamweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mambo gani hayo? Akasema al-bukhl wa abusul wajh, ubakhili na kukunja uso vinampeleka mtu wapi? Motoni, na kumweka mbali na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha kwamba ili tusogelee neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na nini? Na uso mkunjufu, Na tuwache nini? Ubakhili. Mambo mawili, ubakhili. Mtu anakalia tu, anataka ni yeye tu, hataki mwingine, yeye tu. Kikipita hiki apewe yeye, huyu ikitokea apewe yeye, hataki mwingine. Anajipenda sana, kisha hataki kutoa. Na hii ni sifa ambayo katika Uislamu imepigwa vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'an? Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu. Taban, Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba yule mtu ambaye atakayekuwa bakhili, anazidisha ubakhili, anakaa tutoa kwa ajili ya Mungu, hapana, anang'ang'ania na akapinga kutenda yaliyokuwa mema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarahisisha yale mambo mabaya mabaya yote, itakuwa ni rahisi yeye kumjia. Muhammad wa Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Yani yale mambo mabaya, zile balaa, nuksi zote itakuwa ni rahisi kumjia yeye. Kwa sababu ya nini? Ubakhili. Lakini katika upande mwingine Mungu amesema nini? Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu. Unaona, yule ambaye atakaye toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayatekeleza yale yaliyokuwa mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairahisisha njia iliyokuwa nzuri, khairi zote, neema zote itakuwa ni rahisi kumfikia ule mja wake. Kwa hiyo vitu viwili tujilinde navyo ambavyo ni nguzo ya pili ya tabia iliyokuwa njema, ukunjufu wa uso. Labda ninapozungumza ukunjufu wa uso sisemi mtu kucheka. Kuna vitu viwili, bashasha na kucheka ni vitu viwili tofauti. Yaani mtu bashasha ni kuwa uso umekunjuka, ameridhika, amefurahia. Na kucheka ni mtu kuchekacheka ovyo tu. Sio katika sifa ya Islam mtu anacheka ovyo mpaka anazidisha. Yaani mtu amekaa hapo unasikia sauti mtu anacheka kule. Sio hivyo. Tukizungumza bashasha sio kucheka cheka ovyo, ni kukunjua uso. Uwe mkunjufu wa uso, sio unakasirika kasirika tu. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili. Ama nguzo ya tatu ni maneno yaliyokuwa mazuri. Tazameni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqulu linnasi husnan, na muambie watu yale yaliyokuwa mazuri. Subhanallah, wako watu ambao katika midomo yao hapajawahi kutoka maneno mazuri, yani akianza kuzungumza ni bomu. Yani akisema hapa watu wanafurahia tu, lakini watu wengine nyuso zimekunjika, roho zinauma. Yani hawezi kuzungumza kheri, anapozungumza yeye ni bomu. Akizungumza hapa ni kitambi, akipita hapa ni fumbo, akipita hapa ni msonyo, akipita, yani hana kheri kutoka mdomoni mwake. Huyo ni tofauti na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqulu linnasi husnan, muambie watu yale yaliyokuwa mazuri. Unamkuta mtu kazi yake yeye katika kichwa chake hana aya 50 za Qur'ani alizozihifadhi, lakini ana kamus, dictionnaire kamili ya matusi amehifadhi kwenye kichwa chake. Akitupa hivi ni tusi, akirudi huku ni tusi, kutukana tu, matusi. Hana aya 10, lakini ana dictionnaire, kitabu kama mushafu kubwa, Qur'ani kubwa, amekusanya nini? Matusi. Kitabu kubwa kama Qur'ani amekusanya matusi ya kutukana. Kuna watu tunasema wamejaliwa, sio kwamba wamejaliwa na Mungu, yaani kutukana hivi, akitupa hivi, hey, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu katika midomo yao hawajizoeza kuzungumza yaliyokuwa mazuri. Wao mazoezi ni kujizoeza yaliyokuwa mabaya. Akikaa chumbani, barazani, nje, uwani, kazi yake ni kuhifadhi mashairi yale ya kutibuana, ni kuhifadhi nyimbo za kutukanana, Ni kuhifadhi visomo vya kumalizana basi. Lakini kumbuka kwamba unapohifadhi nyimbo za kutibuana, maneno ya kutukanana, matusi ya kuchafua watu, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia maneno haya, waqulu linnasi husnan, muambie watu yaliyokuwa mazuri. Jifunze utakavyojifunza, lakini ujue hayo mabaya unayojifunza unayapeleka wapi. Lakini pale anapotaka Allah Tabaraka wa Taala upeleke kwa watu, waqulu linnasi husnan, muambie watu yale yaliyokuwa mazuri. Neema ya ulimi, neema ya ulimi au mdomo au maneno. Mtume anasema billisan taswaddu alwujuh wa billisan tabyaddu alwujuh, kutokana na ulimi wako uso wako utakuwa ni mweupe, yani utaingia peponi, na kutokana na ulimi wako utaingia motoni. Utakuwa masul kwa sababu ya ulimi, utakuwa masul kwa sababu ya maneno ambayo unayoyatamka kila siku. Sema unavyotaka, lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea malaika wawili ambao kazi yao ni kukuchunga, ambaye anaandika maneno yaliyokuwa mazuri, anawakilisha mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ewe Allah, angalia mja wako fulani leo kazungumza maneno mazuri, kawaunganisha watu, kawakutanisha watu, kawaongoza watu. Allah, wanakuombea dua. Allah mpe umri mrefu, mfungulie milango ya riziki, mfungulie kheri zote. Na yuko mwingine kazi yake ni kuandika yale unayozungumza mabaya, anawakilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ole wako na ile ahadi ya watu wabaya isije ikakukumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametufundisha nini? Mtu kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri ni nguzo ya tatu katika nguzo za tabia iliyokuwa njema. Tujifunze ndimi zetu siongee yaliyokuwa mazuri, tujizoeze kila siku. Mtu kabla hujalala, chukua daftari yako, andika: leo nimemtukana fulani, subhanallah. Leo nimemtibua fulani, leo nimemsengenya fulani, leo nimesema neno kadhaa. Hii inaitwa muhasabatu nafsi. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, mzihesabu nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Baadaye jifunze kesho usitekeleze haya, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, mwelekee ndugu yako muombe msamaha katika yale uliyomzungumza, katika yale uliyomchafua, katika yale uliyomtukana kwa kumtibua. Hapo unakuwa unafanya nini? Unahesabu nafsi yako kabla Allah tabaraka wa taala hajaja kukufanyia mahesabu. Lakini ukisubiri kalamu ya Allah ije ikufanyie mahesabu, ole wako, itakuwa ni hesabu mbaya sana, ambapo siku ya Kiyama utakuja kusema hiki ni kitabu gani hiki ambacho hata kitu kadogo fulani amepita tu nimemsonya, fulani amepita tu nikusinyalika kuonesha hivi, hata aka Mungu anaandika. Hii kitabu gani hiki? Kumbe Allah tabaraka wa taala haachi kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayetenda wema hata kidogo siku ya Kiyama ataona, na atakayetenda ubaya hata kidogo atalipwa tu, hawezi kudhulumiwa. Nguzo ya nne na ya mwisho ni kuishi na watu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba unapoishi na watu ujue kwamba watu wameumbwa tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anayetenda mema na anayajua ni mema, na kuna mtu ambaye anayetenda mabaya anajifanya hajui kwamba ni mabaya na hajui kuomba msamaha. Na kuna watu ambao watakueleza maneno mazuri na kuna watu watakueleza maneno mabaya. Watu wengine wengi ni wajinga, wanafanya hayo kwa ujinga, lakini Mungu anasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Yani Muislamu anapokaa kisha pakaja mtu mpumbavu anamwambia maneno ya kipumbavu, maneno ya kijinga, anamwambia nini? Amani.
Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman, wanapoambiwa maneno ya kijinga na ya kipumbavu kutoka kwa wajinga wanasema salaman, amani, amani, amani. Anakuja ndugu yako mmoja anakuambia maneno ya kijinga, mwambie amani. Fulani wewe una tabia mbaya, fulani uko kadha na kadha, mwambie mimi nakupenda na nataka nini? Amani. Tazama maneno machache tu, amani basi inatosha kumbadili mtu na kuwa mtu mwema ambaye baadaye atakuja kuwabadili watu na yeye na kuingia katika umma uliokuwa bora kwa kuamrisha mabaya na kukataza mazuri. Sahi? Sahi? Naam. Kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yaani kinyume chake sisi tunakuwa tunaamrisha mabaya, tunakataza mema. Kumbe tunatakiwa tunifanye nini? Tuamrishe yaliyokuwa mema na tukataze mabaya. Hapa ndipo tutaonekana kuwa umma uliokuwa bora. Kwa hiyo tujitahidi katika maisha yetu ya kila siku, tukijifunza tabia iliyokuwa njema, nguzo za tabia iliyokuwa njema, vipengele vyake ni vipi, tutaishi na watu vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume katika Qur'ani, kama ungekuwa mtu mwenye moyo mgumu kabisa, watu wangekukimbia. Watu wangekukimbia. Mnakaa katika kundi, mtu mmoja anakuja mwenye moyo mgumu, unaona watu wote wanaangaliana. Nini? Haumuoni amekuja. Unaona mmoja mmoja. Watarakuka qaima, wanakuacha umesimama peke yako. Watu wote wanakukwepa kwa sababu wanajua kuna mambo yanakuja. Unaingia sehemu wako wanazungumza watu, ukifika tu kila mtu analimeza. Kuna jambo lipo. Ishi na watu kiasi kwamba unapokuwa haupo watu wanakuwa na hamu fulani, aina fulani, aina fulani. Watu wanakuwa na hamu ya kukuona. Na unapokuwepo hapo watu wanaridhika, wanafurahia. Yaani mtu uishi na watu ukiwa pamoja nao wafurahie, na ukiwa haupo wawe na hamu ya kukuona. Lakini sio unaishi na watu ukiwa pamoja nao nyuso zinakunjama, na ukitoka sema alhamdulillah rabbil alamin, afadhali. Ndio ukifa sema hey, siku hizi mambo mazuri tangu fulani kufa, alhamdulillah. Maisha gani haya? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanayosikiliza maneno na kuyafuata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke nafsi zetu kuwa nafsi zilizokuwa nzuri, nyoyo zetu ziwe nyoyo zilizokuwa nzuri, nia zetu azibadilishe kuwa nia nzuri, tabia zetu ziwe tabia zilizokuwa njema, maisha yetu yawe maisha mazuri ya kuishi na ndugu zetu. Iwapo tutakosiana tuweze kuombana msamaha na Mwenyezi Mungu akubali amali zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.